TopTV, Truth of the People.
Kwa majina mimi naitwa Katekista Peter Wafula, mhudumu wa parokia St. Mary's Ongata Rongai. Nilizaliwa katika kaunti ya Kakamega tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1974, na kutoka hapo tuliweza kuhamia katika mji wa Nyeri. Wakati huo baba yangu alikuwa anafanya kazi katika chuo cha askari cha Kiganjo, na pale pale ndio tuliweza kupata masomo yetu katika hiyo kaunti ya Nyeri, na tulisoma na tukaendelea na maisha kule kule. Ili niweze kuwa katekista vile nilivyo siku hii ya leo, ilikuwa ni safari ndefu yenye milima na mabonde, lakini yote Mwenyezi Mungu aliweza kusimama pamoja nami. Kuna mtu mmoja alikuja katika boma yetu na akaweza kuelezea wazazi wangu ya kwamba angehitaji nije Nairobi niweze kufanya kazi, na ilikuwa ni kwamba alikuwa nilete katika industry area kuweza kufanya kazi kule, lakini haikuweza kufanyika. Iliishia na kufanya kazi katika boma yake katika kuchunga ng'ombe. Na nilipokuwa naendelea kuchunga ng'ombe, ilifika wakati ng'ombe zikapata ugonjwa na tukaweza kusimamishwa kazi bila hata kupewa hata mshahara. Na baada ya hapo, mimi kwa sababu nilikuwa mtu mzima, sikuweza kurudi nyumbani. Niling'ang'ana na maisha yangu na nikaanza hata kuuza makaratasi zinaitwa waste papers za kuokota, na nilikuwa nasaidiwa na watu mahali pa kulala, na hizo makaratasi nilikuwa naziweka kwenye msitu karibu na mto wa Mbagathi kule chini, ukipita Mea Road pale chini. So niliweza kukusanya, nikakusanya, nikaweza kufikisha hata kama ni tani 2. Na muda huo nilipofikisha tani 2, sikuwa najua nitaweza kupeleka wapi Nairobi, kwa sababu sikuwa nataka kuuza reja reja. So ilibidi niweze kutafuta pickup bila shilingi hata ya kuweka lile gari petroli, na drive mwenye gari alinikubalia, na tukaweza kuweka yale makaratasi na tukapeleka industry area. Na nilipofika pale nilikuta ya kwamba yale makaratasi nilikuwa naenda kuuza hayatakikani. Kulikuwa gari zimepanga mlolongo, gari mingi sana, lakini niliambia driver acha nishuke niweze kuongea na muhindi. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa hizo gari zote mimi tu ndio nilikubaliwa, kwa sababu niweza kueleza muhindi ile shida niko nayo na mahali nimetoka, na hata pesa za petroli sina, hata sijui nitalipa gari na nini. Basi aliweza kuamuru wale askari waweze kunifungulia lango, na nikaweza kuingiza makaratasi yangu pale ndani, na nikaweza kupata shilingi 10,000. Kutoka hapo ndipo nilirudi, nikaja sasa nikakomboa nyumba pale Bangladesh, na nikaendelea pia na yale maisha. Na bado nikiendelea na yale maisha, sikusahau ya kwamba kuna Mungu. Na nilikuwa na nguo moja tu ambayo nilikuwa natumia. Jioni ikifika ni Jumamosi, ninaenda pale mtoni, ninaifua, ninakaa naye, na Jumapili pia ndio nitaivaa kwenda kanisani. Na nilipokuwa naendelea kanisani, maisha yangu yaliendelea kubadilika kwa ajili ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na nilipokuwa nakuja na maisha yangu ya kanisani pia tuliweza kupatana na sister anaitwa Sister Maria Goretti. Alikuwa anakuja pia kule Bangladesh kututembelea na kututia moyo, ukilinganisha na yale maisha ambayo watu wale walikuwa wanaishi pale, ambao yanaendelea kuishi mpaka leo. Basi aliweza kuniongelesha na akaniomba kama naweza kumsaidia kufunza dini, kwa sababu alikuwa na upungufu wa walimu. Basi nikamuuliza swali, nikamuuliza sasa sister, hata nikikubali Nitafunza nini na hata sijui kile ambacho naweza kufunza? Basi sister akaniambia, usijali, nitakupatia mwongozo na nitaweza kusaidia vile ambavyo utakavyokuwa unafanya. Basi mimi sikusita, nilikubali tu ule mwaliko, na Sister Goretti kweli alinishika mkono na akanionyesha njia na akanionyesha hata jinsi ya kutengeneza zile lessons. Na nilipokuwa naendelea hivyo hivyo kama volunteer, ilifika ni wakati Father Pasinetti alipoona ile bidii nilikuwa naye, ndiye alikuwa baba paroko hapa, aliweza pia kuona bidii yangu na akaniomba ya kwamba kama inawezekana, kama ningeweza kwenda katika chuo cha makatekista ili kuweza kuongeza elimu. Basi nikaweza kukubali. Mwaka 2007 ndipo nilijiunga na chuo cha Bikira Maria Catechetical Center mwezi wa Januari tarehe 17, na nikaweza kuhitimu mwaka wa 2007 huo mwaka huo huo mwezi wa 11 tarehe 28, na ndipo sasa nikawa katekista aliyehitimu rasmi. Lakini kabla ya hapo pia dada yangu ambaye ni sister katika shirika la mishonari wa Mother Teresa, yani Missionaries of Charity, pia alikuwa ananitia moyo na ananiambia ya kwamba yeye anaenda kuwa sister na mimi pia anaomba nijue kile nitakachokuwa nafanyia Mungu. Basi nikaona kile ambacho alikuwa anaomba nifanye kimeingia. Basi naye aliniunga mkono kuniombea na nikaweza kuendelea na masomo hayo hadi nilipohitimu. Na ndipo nikarudi parokiani. Wakati huo Father Pasinetti wa mishonari wa Komboni walikuwa wameondoka katika parokia ya St. Mary's Ongata Rongai na wakakabidhi parokia hiyo kwa jimbo. Na ndipo Father Francis Mwangi ambaye ni baba paroko hapo sasa akanipokea na akanieleza vile ambavyo anataka tushirikiane katika kueneza Injili. Basi tangu mwaka 2008 ndipo nilianza rasmi Januari, na mpaka wa leo ninahudumu hapo. Ambao wanakata tamaa matumaini katika maisha yao kwa ajili ya yale pandashika wanazozipata katika maisha yao, ningeweza kuwatia moyo wasije wakapoteza matumaini ya kwamba hata katika yale maisha unayoyaishi kuna watu ambao hawapendezi na yale maisha. Kwa mfano kama vile nilikuwa naokota yale makaratasi na yauza, kuna wale walinichukulia kwamba mimi ni mwanadamu kama wao, lakini kuna wale walinichukulia ya kuona ya kwamba hata sifai katika maisha yao. Hata tunaposoma katika kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 14 mstari wa 8 hadi wa 9, tunaona ya kwamba baada ya siku chache Samsoni alirudi huko Timna kumchukua huyo msichana. Alipokuwa njiani akageuka pembeni kuona mzoga wa yule simba, na kumbe kulikuwa na nyuki ndani ya mzoga na asali. Basi mwenzangu, wewe unayekata tamaa, hebu angalia, usijione ya kwamba unadharau. Ndani yako kuna kile ambacho kinaweza saidia mwenzako ama kinaweza kusaidia katika maisha yako. Katika mzoga, mzoga ni kitu ambacho kinanuka, kina harufu ambacho hakuna mtu anapenda hata kukikaribia. Lakini tazama, nyuki ni wasafi, wanapenda kitu kisafi, wanapenda maua, wanapenda miti ya matunda. Lakini angalia, wanaacha hayo yote, wanaenda kwa mzoga ambao unanuka, una nzi, hata watu wanapita mbali. Na katika huo mzoga wanatengeneza kitu kizuri ambacho ni asali. Ndiyo maana tunaona ya kwamba katika maisha yako usikate tamaa. Mwenyezi Mungu anakuona ndani na nje. Si kama mimi mwanadamu ninakuona nje tu. Mimi mwanadamu nitakuona nje, lakini kile kiko ndani ni kizuri.
Pengine mavazi yako hayapendezi, sura yako haipendezi, kazi yako haipendezi, na ya kwamba unajidharau katika maisha yako. La hasha, usijidharau. Wewe mbele ya Mwenyezi Mungu unampendeza Mwenyezi Mungu kwa sababu alikuumba kwa sura na mfano wake. Hivyo basi una kitu cha kujivunia, na mpango wa maisha yako umo kwa mikono ya Mwenyezi Mungu, hauko kwa mikono ya wanadamu. Ndio maana ninakutia moyo siku hii ya leo, chochote utakachokuwa ukifanya katika maisha yako ama chochote utakachokuwa unafikiria katika maisha yako, muhusishe pia Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe unapendeza sana mbele yake. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usijione ya kwamba hufai. Kweli unafaa. Hebu angalia ule nyuki zilienda kutengeneza asali kwenye mzoga, kwa sababu ziliona ule mzoga unafaa. Na unaona ule mzoga badala ya kutoa sasa harufu, unatoa asali ambayo sasa inaenda inakuliwa na inakuwa tamu sana hata kuliko ile ambayo iko kwenye mzinga. Basi ndugu yangu, dada yangu, usikate tamaa, jipe moyo. Maisha yako yamo mikononi mwa Mwenyezi Mungu, na yeye tu ndiye anayetujua ndani na nje, na anajua hata hesabu ya nywele zetu. Asanteni sana, Mungu awabariki.